Binti mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Esther alikuwa amekaa kibarazani analia. Simu yake bado alikuwa ameishikilia mkononi huku anatetemeka. Alitokea bibi mmoja ambaye hata hawakuwa wakifahamiana. Yule bibi alikaa pembeni yake na kumuuliza, ni kwa nini binti mzuri kama wewe unalia mchana wote huu? Binti huku akiwa analia alianza kumlaumu Mungu akisema haamini kweli kama Mungu yupo. Alisema yeye anamuomba Mungu kila siku. Anatoa sadaka, anasaidia masikini na anafunga, lakini Mungu amemdanganya kwa muda mrefu na sasa kamwacha analia. Bibi alimuuliza ni nini kimetokea. Binti aliendelea kulia huku akilalamika akisema, mimi nimempa Mungu maisha yangu yote, lakini ameshindwa kunipa kitu kimoja tu nilichokuwa namuomba kila siku. Bibi alimuuliza kitu gani? Binti akamwambia ndoa. Akaendelea kusema, mpenzi wangu wa miaka 7 ameniacha na kumuoa rafiki yangu kipenzi. Niliwafumania pia nikamuomba msamaha mimi japo mkosa ni yeye. Lakini mwishowe amenitumia meseji kuwa hanitaki na sasa anamuoa rafiki yangu. Kweli Mungu yupo. Kweli ananipenda. Angekuwa ananipenda angenifanyia yote haya. Angeniumiza hivi. Bibi alimwangalia na kutabasamu kisha akamwambia, Mungu anakupenda na ndiyo maana aliruhusu umfumanie rafiki yako na mpenzi wako kabla ya kukuoa. Asingekuwa anakupenda asingekufungua macho. Binti alikasirika na kuanza kutukana moyoni akizani yule bibi hana jipya la maana. Yule bibi alimsogelea akamshika macho kisha yule binti alilala pale pale akapata usingizi mzito. Akiwa amelala binti alianza kuota. Aliota harusi kubwa ya yeye na mpenzi wake. Watu wengi wamehudhuria na kila mtu ana furaha. Rafiki zake wote wapo, hata yule aliyemfumania yupo na anafurahia ndoa yao. Baada ya harusi alipata ujauzito. Yeye na mume wake walikuwa wanaishi ndoa ya raha sana. Alichukua mkopo ofisini kwao na kumalizia kujenga nyumba yao. Baada ya kumaliza tu kujenga alishangaa ghafla mume wake kabadilika.
Ofa, ofa, ofa. Kizazi kipya Smart Furniture wametoa ofa ya punguzo la 50%. Hii siyo ya kukosa. Ofa hii itaisha baada ya siku 30. Ni watengenezaji wazuri wa fenicha za maofisini pamoja na za majumbani. Showroom yao inapatikana Iringa mjini, Mwembe Togwa, barabara ya kuelekea Mkwawa, jengo linalotazamana na VIP zahanati. Kwa wale wa mikoani tunasafirisha kwa uaminifu wa hali ya juu. Pendezesha sebule yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0752117184 au 0629656016. Nyote mnakaribishwa.